السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه الأجلاء، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447 Hijiria, sambamba na tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 Miladia. Kama tulivyokubaliana, wale tutasoma baadhi ya mambo yenye kufungamana na sunan ama adab za Eid kwa munasaba wa kumaliza ahkam na mafundisho yanayofungamana na jambo la kuchinja. Risala ambayo tutaisoma anwani yake ni Sunanu al-Eid, Sunanu al-Eid, ambayo risala hii imekusanya fatawa za Sheikh Al-Allama Salih Ibn Fawzan Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala. Imekusanya fatawa zake na yenye kufungamana na swala ya Eid. Jambo la mwanzo ambalo Sheikh kaanza nalo, kwa sababu tukija kwenye upande wa mtunzi, mtunzi ni Sheikh ambaye kwenye majali ya elimu ukimtaja hakuna asiyemfahamu kama muasirun. Kwa hiyo kwa kuchunga zaidi muda kadhalika na kuingia moja kwa moja kwenye yale yaliyokuwa ndani, basi moja kwa moja tunaanza ndani ya risala. Jambo la mwanzo ni at-tanaffulu qabla salati al-Eid wa ba'daha, hukumu ya kuswali sunna kabla ya swala ya Eid na baada ya swala ya Eid. Hili ni jambo la mwanzo ambalo Sheikh anaanza nalo. Wa min ahkami salati al-Eid annahu yukrahu at-tanaffulu qablaha wa ba'daha fi mawdi'iha. Na miongoni mwa hukumu za swala ya Eid ni kulikuwa ni makruhu, jambo ambalo yukrahu, panachukiwa kule kuswali sunna kabla ya Eid na baada ya Eid, ila katika ile sehemu ya Eid, fi mawdi'iha ay fi mawdi'i salati al-Eid, hatta yufariqa al-musalla, mpaka atakapo tengana yule mtu mwenye kusali na ile sehemu ya swala ya musalla aliposali Eid viwanjani pale, mpaka akiondoka pale. Liqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa qauli Abdullah Ibn Abbas, Allah amridhie yeye na babake, aliposema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yawma Eid, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Eid, fasalla rak'atayn, kusali rakaa mbili, kwa maana zile za Eid zile, lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma, hakusali sunna kabla ya hizo rakaa mbili wala baada yake, kuswali sunna. Kwa hiyo sio sunna kufika mtu pale katika musalla pale akaswali pale, sio sawa. Ukifika pale wewe kaa chini, mkabir Allah mpaka atakapokuja imamu, kisha mnaswali swala ya Eid. Baada ya hapo inaendelea khutba. Na pia vile vile katika mambo ambayo ni kama yenye kupasa kutolea tambihati, kuna mwingine anaweza akasema mimi naswali salatu duha. Kuna ule hakuna tahiyatul masjid pale kwa sababu sio msikitini, ni viwanjani. Kuna mwingine anaweza kaja akasema mimi naswali swala ya duha. Katika mambo ambayo anayasema ulama, ni vizuri kutokuiswali pale, Ukaifanya kana kwamba ni sunna ya kabla ya nini, ya sala ya Eid. Ni vizuri kutokuiswali pale hiyo sala ya duha hivyo. Muttafaqun alayhi. Walialla yutawahama anna laha ratibatan qablaha au ba'daha, na inatakiwa mtu asifanye hivyo kuswali sunna akifika pale viwanjani, ili pasije pakadhaniwa kwamba hii swala ya Idi ina sunna iliyopangiliwa kabla yake au baada yake, sije kadhaniwa hivyo. Qala al-Imam Ahmad, amesema al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ahlul madinati la yatatawwa'una qablaha wala ba'daha, watu wa Madina hawaswali sunna kabla ya Idi wala baada ya Idi. Yeye kasema hivyo. Kuna khilafu hapo kwenye kuswali baada ya Idi mtu kurudi nyumbani. Waqala az-Zuhri, amesema al-Imam Az-Zuhri, lam asma' ahadan min ulamaina yadhkuru anna ahadan min as-salafi au min salafi hadhihi al-umma kana yusalli qabla tilka as-salati wala ba'daha. Sijasikia kumsikia yoyote katika wanachuoni wetu akiwa anataja kwamba yoyote katika wema waliotangulia wa umma huu alikuwa akiswali kabla ya swala hiyo ya Idi wala baada yake. Nasema Imamu Az-Zuhri. Wa kana Ibn Mas'ud wa Hudhaifah yanhayani an-nasa ani salati qablaha, na alikuwa Abdullah ibn Mas'ud na Hudhaifa ibn al-Yamani wakiwakataza watu kuswali kabla ya hiyo Idi, wakiwakataza watu. Hudhaifa ibn al-Yaman kadhalika na Abdullah ibn Mas'ud. Fa idha raja'a ila manzilihi, la sasa kuna jambo jingine, mtu kashatoka pale anataka kurejea nyumbani kwake au karejea moja kwa moja. Sasa pindi atakaporejea mtu katika makazi yake, fala ba'sa an yusalli fihi, hakuna makosa kuswali nyumbani kwake. Akitoka kwenye musalla akifika nyumbani kule kuna kosa. Lima rawa Ahmadu wa ghayruhu, kwa yale ambayo kayapokea Imamu Ahmad na asiyekuwa yeye, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala ila manzilihi salla rak'atayn, kwamba Mtume sallam alikuwa akiingia nyumbani kwake anasali rakaa mbili. Kapokea hadithi ya Imamu Ahmad, na kuna maelezo mengi katika hili, na hasa hasa je, ni sunna baada ya Idi au ni sunna ya kuingia nyumbani? Khilafu baina wanachuoni kuhusu hili jambo kwamba je, Mtume alikuwa akiswali baada ya kutoka katika Idi, anapofika nyumbani kwake kuwa ni sunna ya kuingia nyumbani kama ni sunna baada ya Idi? Kuna khilafu, lakini adhahiri sio sunna ya kuingia nyumbani kwa sababu zote anaingia, lakini kule kuhusika ili jambo na kutoka baada ya Idi basi yaonesha kwamba ni sunna ya nini baada ya Idi hivyo, lakini kuna khilafu kwenye hilo. Jambo jingine pia, mtu anaweza akapitwa na ile sunna ya au ile swala ya Idi, italipwa ama hailipwi? Ile la mwanzo. Pili, kama italipwa vipi atailipa swala ya Idi kama itampita ile swala? Kama swala wametofautiana wanachuoni hukumu yake ni sunna ama ni wajibu, tofautiana. Lakini pamoja na khilafu zilizopo, dhahiri ya maelezo ya masahaba ikiwemo Ummu Atiya radhiyallahu anha na aqwali wanazozielezea ulama kuisherehesha hadithi ya mazungumzo ya Ummu Atiya yaonesha uwajibu wa ile swala kwamba hana dharura katika wanaume, kadhalika mpaka wanawake, yaonesha wajibu wa hilo, kwa sababu Ummu Atiya alisema umirna, tumeamrishwa. Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa maelezo na kusema kwamba asili katika sheria amri huwa inapelekea kuhukumia kile kilichoamrishwa kuwa ni wajibu, asili yake ni hiyo. Na maelezo kayatoa kwenye kitabu Tanwirul Bariya bil Fatawa wa Durusi Ramadhaniya, kayatoa maelezo hayo. Sasa tukija kwenye upande wa kule kulipo ile swala.